Kenya wanaonekana taratibu kukumbatia viwanja vya nyasi bandia. Si Mombasa, si Nairobi, si Kisumu utakapokwenda ukavikosa katika mitaa ya walalahoi na walalahai. Aidha, inaonekana kuwa biashara kuu kwa wadau na soko linaonekana kuwa lipo.
Watakaoweza kuingia pale ni watu wana hela. Talent yenyewe na watu wana hamu ya kucheza mpira hawezi ku afford. Kwa hivyo nini itafanyika? Tutaacha mpira kwa kiwango cha chini.
Ni njia ya kuchangia kuwa mpira mitaani. Kama sasa unawanyang'anya viwanja kama hizo, kama Ziwani pale Umeme, uwanyang'anye Toyoyo, ama ukwenda Jericho huko, uende hizo ma area zote za mtaani. Kama utachukua hizo viwanja zote, wale vijana wa mtaani hawatakuwa na pale ya kucheza, na hapo ndio mpira inaanzia.
Na wasiwasi ni kwamba ukiangalia viwanja kama Ziwani, Woodley, Kiumbuni, huko Westlands, Kayole, hivi viwanja vyote vimekuwa earmarked kuwekwa turf. Kwa hivi sasa timu ngapi zinafaidika kucheza pale? Ikishawekwa hii turf, timu ngapi zitaweza kuingia pale? Na hususan upande wa slums, watu ambao hawana uwezo wa kifedha.
Kandanda ya Kenya itaishi kusuasua miaka nenda miaka rudi kwa sababu ya kutokuwa na miundo mbinu iliyo bora. Manake mataifa yaliyopiga hatua duniani, kwa mfano Hispania, Uingereza na hata Ujerumani yamepiga hatua kwa sababu ya kuwa na miundo mbinu iliyo bora. Manake viwanja bora ndivyo vinatoa wachezaji walio bora. Hata hivyo, mataifa hayo huwa yakumbatii viwanja vya nyasi bandia.
Mimi si shabiki kabisa, maanake si natural kabisa. Unapata hata kucheza, njia ya kucheza ni tofauti, ni ngumu kiasi. Mpira ulitengezwa uchezwe kwa manyasi ya kawaida ile Mungu alitupatia.
Viwanja hivi vina madhara si haba. Mwanzo kabisa husababisha maradhi ya saratani kwa mujibu wa utafiti uliofanywa nchini Marekani.
Kwa mambo mawili, kwa kupumua na pia zile injuries ambazo zinapata wakati wote. Unapata watu wakichibuka, ina suck ile plastic. Manake ni contact baina ya ngozi na ile plastic.
Pili, wachezaji huguza majeraha ya muda mrefu.
Ukipiga sliding hapo, kuchibuka utachibuka, ngozi unaweza wacha pale. So bado sifikiri kama ni mzuri. Ukiangalia huko Ulaya timu mingi sana hazitumii hizi, hawazipendi.
Na tatu ni kwamba haisaidii katika ukuzaji vipaji.
Kama ni ukweli wanaaja na kukuza mpira ama kiwango cha mpira, si watengeneze nyasi pale pale tu, alafu waruhusu watoto husika ama jamii ya pale iwe na fursa ya kutumia viwanja kama vile bila kulipa au kwa ada kidogo sana, ili mchezo wa kandanda nchini uwe una future.
Uwanja huu wa City ambao ni wa kaunti ya Nairobi uliwekwa zulia miaka kadhaa iliyopita, ukipenda nyasi za kubuni, ukawa unatumika katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Mechi kadhaa zilikuwa zinachezewa hapa, lakini kwa sababu ulikosa kutunzwa, hali yake ikawa mbaya, ukafungwa, hautumiki. Lakini swali ni je, uwekwe zulia ama ukipenda nyasi za kubuni, ukose kutunzwa, ukose kutumika, ama uishi kwa uwanja ulivyokuwa awali na utumike miaka nenda miaka rudi? Gor Mahia, mabingwa ligi kuu ya kandanda ya Kenya, na miamba wamekuwa wakiutumia uwanja huu wa City kama uwanja wao nyumbani.
Sasa ule umeharibika, Gor Mahia, Harambee Stars, kila mtu amerudi Toyoyo. Toyoyo inatumika kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 7 usiku. Nenda uangalie, unatumika tu uwanja. Utaharibika bila shaka, utaharibika. Kisha watauacha watafute uwanja mwingine.
Huwa ni gharama kubwa sana kukarabati uwanja na kuweka zulia, lakini katika hali ya kukosa kuutunza na siku moja utamani kwamba urudishe uwe katika hali yake ya awali, huwa ni gharama zaidi ya gharama.
Hasara ni hii. Uwanja ukishaweka ile, ukishakuwa bandia, ukishaweka turf, huwezi kurejesha kuwa na nyasi tena. Maana unawekwa simiti, unawekwa mambo mengi sana.
Aidha, Urusi ilipokuwa mwenyeji wa dimba la dunia mwaka huu ilijenga na kukarabati viwanja 12, lakini hamna hata mmoja uliowekwa nyasi bandia. Hii ni ishara tosha kwamba hata shirikisho la soka ulimwenguni FIFA linakumbatia nyasi ya kawaida.
Hiyo manyasi ya kawaida ukiweza kuiangalia vizuri, Kuikata vizuri manyasi, kiwanja unaweka inakuwa level vizuri, bado unaweza cheza pale, ni kuiangalia tu. Lakini sisi sasa ubaya unapata unaweka manyasi, uimwagii maji, unaiwacha hivyo hivyo. Kila kitu lazima uijaribu kuiangalia, ukitunza vizuri itakuserve vizuri.